Lakini jambo lingine muhimu ambalo ningetamani kwamba huyo mwekezaji mwenyewe angekuwa hapa, sisi mwelekeo wetu kama wizara sasa hivi tunataka madini yetu yanapochimbuliwa yaongezwe thamani hapa hapa nchini, na yule ambayo mazingira yapo ya kuweza kutengeneza bidhaa za mlaji wa mwisho zitengenezwe hapa hapa nchini, kwa sababu inaonekana kwamba hapa mazingira ni mazuri, maji nadhani yapo Morogoro kwa wingi, umeme umefika. Sijajua barabara tunakwenda kutengeneza, tunaongea na wenzetu wa sekta husika watuboreshea hizi barabara. Tumeshaongea na ofisi ya mkuu wa mkoa, tutaenda kuongea na waziri na wizara husika, kwa nini hicho kiwanda kisijengwe hapa? Kwa hiyo naomba iwe challenge kwake kwamba serikali imepita hapa inamshauri na ingependa kuona haya madini yanapotoka hapa yachakatwe hapa hapa na bidhaa za mwisho zitoke hapa. Kwanza zitampunguzia gharama ya yeye kusafirisha haya matofali ya tani 27 kupeleka mpaka bandarini, akapeleke nje, akayakate, atengeneze, aanze kurudisha kuuza. Tunataka yachakatwe hapa hapa nchini. Kama yeye hayuko tayari, jifunzeni kwa haraka, tunatengeneza mazingira rafiki. Serikali inayokuja na programu ya MBT kujenga kesho iliyo bora zaidi kupitia sekta ya madini, Mining for a Brighter Tomorrow, ili muweze mkishapata teknolojia kuwezeshwa na serikali yenu muwe ni watumiaji wa rasilimali kuanzia mgodini mpaka kwenye kutengeneza bidhaa. Hiyo ndio tunataka kuona. Uchimbaji huu nimeuona, nimefurahia. Mazingira ameshasema mwenye wajibu huo ndani ya wizara. Haya mazingira lazima muyatunze.
Tunaendelea kwa sababu ni wageni, tunaendelea kuwapa elimu mbalimbali, elimu ya mazingira, sheria, taratibu, kanuni, na pia tunafanya nao vikao kuhusiana na bei elekezi ya madini, na wenyewe wanazungumzia changamoto zao za bei kwa sababu ya kule wanakopeleka, lakini tunakuwa tunabishana kwenye bei, lakini tunafika kwenye makubaliano. Kwa hiyo tunawapa usaidizi wa kutosha ili wasikwame, kwa sababu na sisi tunawategemea, na ndo kiwanda chetu cha kwanza cha uchenjuaji wa madini ya graphite kwa mkoa wa kimadini Morogoro.
Mandhari kama mnavyoiona imeanza kujengeka ni kutokana na uwepo wa mradi huu. Lakini la pili, tunapata ajira. Kuna ajira za kudumu 110 na ajira zisizo za kudumu kama 300. Kwa hiyo hilo tunalishukuru kwa kweli, na tunapata mapato katika halmashauri kwa maana ya service levy wanalipa na pia CSR. Na katika CSR tuna makubaliano ya kwamba tunahitaji huduma ya zahanati hapa katika kijiji cha Tambuu pamoja na daraja linalounganisha kijiji cha Tambuu na kijiji cha Viengere. Kimsingi tumekubaliana tukae kwenye kikao cha pamoja na ofisi ya mkurugenzi na kuona tuanze na changamoto ipi ambayo itawasaidia watu kwa haraka zaidi.